Jambo la kwanza ningependa kuongelea kuhusu kuitii mamlaka. Semeni kutii mamlaka. Sasa basi, kwa sababu wote mlioko hapa ninaamini mnamtii Mungu, ndio sababu mmekuwa hapa. Lakini ninaamini mpaka umekuwa hapo ulivyo, ulianza kutii ile mamlaka ya nyumbani, ukaja ukatii mamlaka ya shuleni, na sasa upo chuo kikuu unatii mamlaka. Wakati mwingine zile assignment unazifanya bila hata kusukumwa na mtu. Huo ni utii. Sasa wote tunajua jinsi neno la Mungu linatuambia ya kwamba tutii mamlaka, na mamlaka iliyopo imetoka kwa nani jamani? Imetoka kwa nani? Sasa na mamlaka iliyopo, tunamshukuru Mungu kwa mamlaka ya nchi yetu imeturuhusu, tuna uhuru wa kuabudu, hakuna usumbufu wowote, tunaweza tukahubiri injili namna hiyo na watu wakabadilishwa. Ni uhuru huo, ni mamlaka iliyoko imeruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tutakumbuka kwenye kile kitabu cha Warumi, nadhani ni kama sikosei, ni sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, kama sitakosea, anasema tutii mamlaka, maana mamlaka iliyoamriwa iliyoko imeamriwa na imetokana na nani? Sasa nimesummary kwa namna hiyo. Sasa basi, kama hivyo ndivyo, ndugu zangu, kinachofundishwa na hawa wenzetu vijana wetu waliotoka Dodoma, Wanagairo wenzangu, kimekuja kutufundisha kitu kimoja tu. Sasa hilo, sisi jeshi la polisi hatuwezi kufanya doria hizo za kiroho. Doria za kiroho, unaona kundi la wachungaji limekaa pale, hiyo ndo kazi yake nafanya hiyo. Sisi polisi ni wakina nani tukae mbali na watu hawa wanaofanya doria za kiroho? Haiwezekani. Tutasogea kwenye nyumba za ibada, tutasogea karibu na watumishi wa Mungu, tutawatia mikono, tutawatia nguvu, tutawasaidia pale ambapo neema ya Mungu ipo juu yetu, ili kwamba watu hawa wazidi kufanya doria za kiroho na mwisho wa siku tutaona matokeo chanya. Polisi haiwezi kwenda kukamata mtu anayefanya uchawi nyumbani kwa mtu. Polisi haiwezi kwenda kukamata mapepo ambayo yametupiwa kwenye nyumba ya mtu. Polisi haiwezi kwenda kusema huyu kamtupia ugonjwa huyu. Hayo sio kazi ya polisi. Hiyo ni kazi ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, niwaombe Wanagairo tutii na kuheshimu yale ambayo tumepewa hapa bila kujali imani zetu, ili yaweze kutusaidia kupunguza uhalifu katika eneo letu la Gairo. Kuna mstari mmoja natamani na napenda kuusema, ninasema mstari huu umeshikilia Biblia yote. Nao nasema ya kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu. Sasa lakini kuna mahali fulani mbele kwenye ule mstari unasema kwamba na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ndugu zangu, sio kazi ya jeshi la polisi kuwafanya watu wawe watakatifu, sio kazi ya jeshi la polisi, sio kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.